Maji ni uhai na ndio uti wa mgongo katika shughuli nyingi za binadamu. Ukosefu wa maji hutatiza mengi katika maisha ya kila siku.
Maji fresh yanatoka kule Makadara, yanasupplywa Kibokoni nzima pia. Yaani hiyo ndo biashara yetu yani.
Geleni kama hili la lita 20, sio?
Hii geleni moja lita 20.
Mwanunua ngapi na mwauza ngapi?
Tunanunua shilingi 3 alafu tunauza kwa shilingi 20.
Na kuna tofauti baina ya nyumba ya chini na ya juu?
Tofauti iko chini hapo ni 15, alafu kupanda juu inaongezeka bei yake. Kuanzia 20 kwenda mbele 30.
Hii ndiyo taswira katika kaunti 001, kaunti ya Mombasa. Uhaba wa maji mjini humu kwa muda sasa umekuwa kama donda ndugu ambalo wenyeji katika mji huu wa kitalii hawana budi ila kulihimili.
Uhaba wa maji huko, manake maji yanatoka kwa wiki yanaweza akatoka mara mbili. Mbona sasa kwa mwanadamu yanastahili kila siku apate hayo maji.
Wenye kusimamia maji hatupati maji. Tumesahau miaka niliyoko nao mimi sasa, nimesahau kufungua maji mferejini, maji kwenye mageleni, utasema twapanga maua nyumbani, kumbe makeni ya maji. Basi tufanyeni bidii tuwe kama zamani, maji tukipata kwenye mifereji, baba pesa twalipa, maji hatupati. Twaomba, tukiomba maji sisi makeni tuombe, leo tupate, kesho tusipate, tuambiwe iko, tuambiwe hakuna.
Haya maji yanakuwa ni shida, lakini kuna baadhi ya mabwenyenye matajiri fulani wanakuwa kuna maji fuli, wao hakuna siku wanakosa maji kwa matajiri. Lakini kama sisi ambao tuko hali ya kimaskini vile, maji inakuwa utanunua, maanake usiponunua huwezi kufanya hii biashara, huwezi kupika sima, huwezi kupikia michuzi. Anayekuja kula kama customer, yeye atahitaji maji anywe, ni lazima ununue. Lakini utakuta baadhi ya matajiri wako na maji fuli.
Na labda mshai kupeleka kilio chenu kwa wawakilishi wenu, wabunge, ma MCA?
Sisi kwa kweli hatujapeleka kilio, lakini kwenye wazazi ambao wanaishi maeneo hayo hupeleka vilio wao. Nasikia sisi hatujapeleka, na hii shida uhaba wa maji umekuwa kila mahali, maana hata kule Lungalunga ambayo ni Kwale County pia inakuwa maji pia ni ya shida Kwale County. Lakini wenye ambao wana uwezo wanakuwa yale maji, maana kuna matangi makubwa wanayo maji.
Licha ya mji huu wa pwani kuwa kisiwa kilozungukwa na bahari Hindi, wenyeji wake wanalazimika kusukuma gurudumu la maisha bila bidhaa hii adhimu. Juhudi zangu za kuwasiliana na waziri wa maji wa kaunti ya Mombasa, Fatma Awale, ziliambulia patupu, kwani hakupokea simu yangu licha ya kuniahidi hapo awali kuwa atazungumza nami. Kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2015 kuhusu maji ulimwenguni, ifikapo mwaka 2025 tatizo la ukosefu wa maji safi litaongezeka maradufu na kuathiri zaidi ya watu bilioni 1.8 kote ulimwenguni. Kwa sasa wakazi wa mji huu wataendelea kutaabika hadi pale maafisa wa idara husika watakapotekeleza wajibu wao ipasavyo.